Na kwa sababu hii, licha ya kuwa tumelaumiwa sana kumwombea dua sana Sheikh Muhammad Idi na wale ambao wao wamefurahishwa na kifo chake, lakini na wao watu wengine watakuja kufurahi na vifo vyao. Hili halina kukwepa. Kama unafurahia kifo cha Muhammad Idi kaondoka ndio umegomboka, ujue na wewe kesho kutwa watakugomboka watu, tena watakugomboka hata kuku ambao ulikuwa unatarajia uwachinje, watakugomboka, kwa sababu bado aya ile ina tahadi na mpaka siku ya Kiyama, ile kullu nafsin dha'iqatul maut, ile ni tahadi ambayo mpaka Kiyama ile lazima kila nafsi itaonja mauti. Sote sisi washabiki wa Muhammad Idi tutaonja mauti, na wale waliokuwa wanamchukia Muhammad Idi inawezekana wengine wakaanza kutangulia kesho, wasije wakasema nimewaroga. Ahadi zao alizoipanga Mungu. Maka wengine vinywa vyetu hivi tunasema ana kinywa nuksi yule, unaona ala ahadi yake. Mimi sina nuksi humu, mimi nina meno yaliyooza tu ambayo siwezi kutafuna nyama vizuri, nitakuwa na nuksi bwana. Kwa hiyo kwa kuwa leo tumemkusanyikia Sheikh Adam Nyota, Mungu amsamehe sana na amweke mahala pema peponi, lakini Mungu amimine baraka kwa hawa vijana aliowaacha wakiongozwa na Sheikh Yahya Vumbi. Mungu amimine baraka ili tuweze kuja mara nyingi tu mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini pia lawama hazikuishia hapo, tumetukanwa kwa nini tumemwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Ile klipu bado inasema hivyo, tumemwombea rais. Wallahi alazim, huyu mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doktora Samia Suluhu Hassan, hakuna rais ambaye anayestahili kuombewa sana kama yeye. Wallahi alazim, hili wanalijua watu wote wa dini zote, wanajua hichi ninachosema. Tutamwombea na mama, alhamdulillah, Mungu amemjalia ameshinda na atashinda. Huyu mama ameshinda, na mimi ushindi wake mkubwa ninaouthamini sana, lile gogoro la bandari pale ambalo watu walilianzisha lile na kutaka kumfanya arudi nyuma, na mama akakomaa, kafanya lamana, bandari sasa inazalisha. Ndivyo wanavyotuambia vyombo vya habari, wanatuambia mimi naingia kule, lakini wanatuambia vyombo vya habari. Kashinda na kashinda mambo mengine mengi, kashinda SGR ni ushindi wake, na madaraja ya kwenda wapi wapi ameyamalizia, anayamalizia ni ushindi wake. Lazima tumpe maua yake, na atashinda, na insha Allah tutamkabidhi maua ya kushinda katika awamu inayokuja. Lakini ushindi wenyewe na ubani mkononi. Mzee mmoja atie ubani hapa, yuko wapi ule ubani? Kile kitezo kiko wapi? Lakini sema Fatiha mzee, Fatiha, soma sura Fatiha hiyo kwa ajili ya mama, tukombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii sura hatuitii mkono, tunawaachia malaika waibebe mpaka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, au waambie na majini wazuri wazuri wale unaosikia bwana, waibebe mpaka kwa Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Waambie waja wako hawa wametoka kumwombea rais wao Mama Samia Suluhu Hassan, wanamuombea. Mungu anasema anataka Ushindi. Mungu akiwauliza malaika wanataka nini? Sema tunataka ushindi, mama ashinde. Kwa sababu mama akishinda ndio tumeshinda. Mama akishinda ndio tumeshinda. Kwa hiyo wale ambao wanatulaumu kwa nini mnamuombea mama rais huyu siji nini nini, wallahi ndio tunamuombea. Mmetaka tunamuombea, hamkutaka tunamuombea. Mutu bighaidhikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawashukuru nyote mliohudhuria kwa kupokea kwa mapenzi mwaliko wa Ni'matur Ridha chini ya kaka yangu Sheikh Yahya Vumbi. Amenambia maiki hii pokea wewe, toa shukurani, fanya dua na kila kitu mchele. Kwa hiyo tunakushukuruni nyote pamoja na viongozi wetu. Allah aturejeshe salama majumbani kwetu, lakini kupitia hili la kumwombea shekhe huyu na ndugu zake na mashehe wengine, basi nasi wasamehewe wazazi wetu na mashehe zetu na ndugu zetu. Allah ajalie makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na wala asifanye makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Awakunjulie makazi yao, atusamehe nasi na azikunjue nyoyo zetu kwa mapenzi, atuondolee hasadi na magomvi, azijenge nyoyo zetu ziwe katika imani ya kweli, atuondolee vumbi na chembechembe la unafiki na ukafiri. Lakini pia ikifika siku yetu ya kuondoka, Allah atujalie tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. In kanu muhsinina fazid fi hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz an sayiatihim wa laqihim birahmatika al-amr hatta tab'athahum ila jannatika ya ghafur ya rahim. إلهنا ومولانا أنت تجد من تعذبهم غيرهم وهم لا يجدون من يغفر لهم ذنوبهم وخطاياهم سواك يا مولانا. واجعل اللهم مأواهم في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة، وآت كتبهم بأيمانهم يا رب العالمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mkao wa mchele.